The GloveTalk. The GloveTalk.
Tumerudi tena katika GloveTalk. Uko na mimi Msemo na nitakupitisha katika mambo kadha wa kadha. Tumetoka kuongea na mkufunzi wa mchezo wa ngumi Ramaja, ametueleza kile ambacho kimetokea katika segment yetu ya kwanza ya Fight Preview, na leo tulikuwa tunamwangalia AJ pamoja na Daniel Dubois au Dynamite kwa jina lingine wanamuita Triple D, namna alivyomchakaza Anthony Joshua. Lakini nimesema tunaingia katika segment nyingine ya GloveTalk yenyewe sasa. Tunataka tuangalie gloves zinavyoongea. Na katika GloveTalk ya leo niko na Pius Simon Mpenda. Yeye atatujaribu kutudadavulia, atatuambia historia yake, atatuambia uzoefu wake ndani ya ile tunasema pembe nne au ndani ya canvas. Atupitishe naye tuone. Kuna watu wengi wamfahamu Pius Mpenda, lakini binafsi namfahamu. Ametokea Knuckles na ni bondia ambaye amekuwa akifanya vizuri, sema akiwa zungumzwi, na mimi leo nitamzungumza ndani ya GloveTalk. Karibu bwana Pius.
Asante sana, shukrani sana.
Naona umefungasha WBU, WBC.
Ya, nimekuja na mataji ambayo naamini kwa mara ya kwanza ameingia Tanzania.
Tupitishe.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa leo na kuwa katika kipindi pendwa kabisa cha GloveTalk. Nadhani umeshanitambulisha awali, lakini napenda nijitambulishe tena. Kwa majina naitwa Pius Mpenda, bondia kutoka Knuckles. Yeah, katika camp kubwa sana ya boxing Tanzania. Yeah.
Tuanze na WBC, mkanda mkubwa sana, World Boxing Champions.
Yeah. Hii World Boxing Champion, hii WBC Peace, huu ni ubingwa wa dunia wa amani, ambapo nadhani mnakumbuka miezi kadhaa au miaka kidogo imepita kidogo kama mmoja hivi, kulikuwa kuna taharuki dhidi ya Russia pamoja na Ukraine.
Ndio.
Sasa baada ya lile vuguvugu kutulia, naona wa Russia walitoa mkanda wa WBC Peace.
Ndio.
Huu ni ubingwa wa dunia wa amani. Sasa walihitaji kumpata balozi wa amani ambaye ana wenyewe kwa binafsi yao ili aweze kuwa kama mwakilishi katika upande wa amani. Kwa hiyo walimtoa bondia wao ambao walikuwa wanaitwa Daurin kutoka Russia, nchi za pembeni zile za Kazakhstan. Katika kutafuta tafuta pembeni pembeni Afrika wakawa wamenipata mimi Pius Mpenda, basi nikawa nimekwenda kuchallenge ubingwa.
Na walijua kwao itakuwa mteremko.
Naamini kusudi la kufanya hivi wao kuandaa ubingwa huu wa amani na kumtoa bondia wao, lengo walijua balozi wa amani atabaki kwao, lakini kumbe mambo yakaenda tofauti.
Ndio. Tupe uzoefu hapo.
Yes.
Kwa nini mabondia wengi wa Tanzania wakipata hizo fursa za kwenda kucheza na mabondia wa nje, especially nje ya mipaka ya Afrika kabisa, mara chache sana katika 10 basi mabondia wawili mpaka watatu ndio watarudi na ushindi, lakini wote wengine watapoteza.
Yeah.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni kwamba asilimia kubwa ya mabondia wameshaondoa spirit ya kushinda nje. Wameshaamini tu nje kivyovyote ukimaliza umepoteza. Lakini kumbe sio. Maana kama huu ubingwa, mimi ubingwa sijashinda kwa knockout wala kwa technical knockout, sijashinda hivi. Nimeshinda kwa point. Umeona? Kwa hiyo inawezekana tatizo Waafrika wengi au Watanzania wameamini kwamba huwezi ukashinda kwa point nje.
Huwezi ukashinda kwa point ukiwa nje ya nyumbani kwako, lazima umpige mtu KO, TKO
Yes. Yeah. Kwa hiyo yeye anakwenda tu kupigana kama kuwakilisha tu. Yaani kuwakilisha tu na kwenda kupigana na nimeshasaini mkataba, pesa yangu ipo. Kwa hiyo unakuta hata akikutana na ngumi kali anashindwa kuvumilia, anaamua kuacha kwa sababu anajua hata nikimaliza nitapigwa.
kabisa. Na umeingia katika mchezo wa ngumi ukiwa tayari una ile, kocha ametoka kuzungumza hapa, spirit, spirit ya mazingira, yani ile hamu ya kutaka kufanya vizuri wakati wote.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Pius, ni kitu gani ambacho kinakupelekea sasa hivi, kimekufanya mpaka sasa hivi uwe bondia nambari 1 naweza kusema, lakini kwa Tanzania pia sidhani kama kuna mtu ameshaye kutokea kakuchallenge kiasi kwamba ukasema bwana, mimi nataka rematch, kwa sababu bondia wa Kitanzania mara nyingi wakicheza wenyewe kwa wenyewe, mmoja akipigwa lazima atadai rematch.
Yes.
Sio Tanzania tu, duniani kote iko hivyo.
Sahihi.
Antonio Joshua dhidi Daniel Dubois wamecheza weekend iliyopita. Antonio Joshua anafanya utaratibu wa kuomba rematch, lakini katika mkataba uliosaini hakuna rematch.
Yes. Yes.
Kwako wewe unalichukuliaje? Rematch ni sehemu ya kurudisha kisasi au ni kutafuta kurudisha jina lako?
Rematch huwa ni nzuri, zinasaidia kwa sababu ni sehemu ya kujiuliza umekosea wapi na ili urekebishe. Lakini pia vile vile rematch inaweza ikawa sio lazima kwa mpinzani. Kwa mpinzani wako ambao mfano kama tukirudi kwa Joshua pamoja na Daniel, Daniel anaweza kakataa rematch na asilazimishwe.
Daniel Dubois.
Lakini kutokana na vigezo vyao inawezekana rematch kakaa na yeye Daniel akiona anaweza kumudu kwa mara ya pili anaweza kukubali rematch, lakini huwa sio lazima kuweka rematch.
Tupitishe katika mapambano yako ambayo umesha kucheza, lile ambalo ulisema kweli ngumi nimesisikia zimeingia.
Yes.
Yaani ukasema natamani kocha arushe. Yaani imefika wakati unatamani kocha wako arushe taulo uwanjani.
Yeah.
Ni pambano gani au mapambano yapi ambayo yalikuwa yalikusumbua?
Ya sana naweza nikalizungumzia pambano nilicheza nchini Dubai, ambao nilicheza na bondia na uraia wa nchi mbili ambao ni Morocco pamoja na Ufaransa. Yule bondia nimecheza naye kama raundi, tumefika raundi ya tatu, nilikutana na ngumi moja kali sana ambao nilipigwa kwenye mbavu. Ile ngumi ilininyong'onyea kiukweli. Nilitamani kuacha, nikazungumza kwa moyoni moyoni nikasema ndio maana kumbe watu wakija nje wanaachia. Sijajiuliza vizuri, nimerudi tena kapiga pale pale. Nilitamani kuacha, lakini nikaamua kukaza, nikakumbuka nimeagana vipi na kocha. Nikakaza. Nimekaza kweli. Bondia raundi ya 8 nimempiga mimi technical knockout. Raundi ya 8 nimempiga technical knockout.
Nini haswa mabondia wanapenda sana kupiga ngumi za body punch kuliko kupiga kwenye target?
Kwa sababu kwa nini unapiga body punch? Huu ni utaalamu ni mwalimu mimi amenipatia. Napiga body punch kwa ajili, unajua unapigana na bondia sana, yeye anajua target iko kichwani. Pointi ipo kichwani.
Kichwani.
Kwa hiyo ana cover sana katika kichwa. Kwa hiyo sasa nakipataje kichwa? Lazima nianze kufungua tumbo. Kwa hiyo lazima nianze body punch. Nikimpiga body punch mbili tatu zikimuingia huku lazima ajisahau. Kwa hiyo takuwa naondoka tena kama naenda chini afu napanda juu. Kwa hiyo nampata kiurahisi kabisa.
Wewe kidevu chako kikoje? Maana tunajua ndo matatizo yanapoanziaga kwenye ngumi.
Kidevu changu bwana. Kidevu bwana kweli hakina mazoezi. Japo nakifanyaga mazoezi lakini hakina mazoezi. Kwa sababu nasema hakina mazoezi kwa sababu nimeshawahi kukutana na short alafu nikajikuta niko chini.
Tukumbushe kwamba unacheza dhidi ya nani?
Nilikuwa nacheza na bondia kutoka Ufaransa, alafu mgeni rasmi alikuwa Mike Tyson.
No.
Hapo ilikuwa ni nchini Libya.
Ndio.
Nilikuwa nagombea ubingwa wa WBA Africa. Ile nilipoteza kwa pointi ya majaji 2-1. Ambapo pambano lilikuwa la raundi 10. Nilijikuta katika kumtega kwangu, nikawahi nikajaa katika mtego wake. Basi nikakutana na kidevu, nikashuka. Nijikuta niko chini. Kwanza nimeanguka, nikacheka kwanza. Kwa sababu toka naanza kupigana, toka naanza ngumi ndio bondia wa kwanza kaniangusha.
Tunamtaka nani sasa hivi?
Kibongo bongo au?
Unapotaka. Tuanze nyumbani.
Kwa nyumbani nimeshawapa fursa maboksa wakubwa tu na vigezo.
Mtazamaji aelewe maboksa wakubwa ndani ya Crown TV.
Yeah.
Wakumbie.
Yaani okay.
Taja.
Yaani namaanisha mimi ni bondia mkubwa na ni bingwa wa dunia wa WBO na WBC. Hii WBO nilishinda Uganda, hii WBC nimeshinda Uturuki. Kwa hiyo mimi ni bingwa. Sasa kama mimi ni bingwa, naomba au napenda kuchallenge na mabingwa wenzangu. Na mabingwa wenzangu ni wakina nani? Kwa hiyo tunamwanzia kuanzia yule mwenye WBF. Kwa hiyo mabingwa kuna WBF, kuna wengine wana IBO, wapo maboksa.
Unaweza kuwataja?
Ya
Kutaja kwako sababu ngumi ni biashara.
Okay, ngumi ni biashara. Naweza nikazungumza mfano Kidunda. Kidunda ni bingwa wa WBF, Twakiruku ni bingwa wa WBF of course. Hassan Mwakinyo ni bingwa wa IBO. Yes, kwa hao ni mabingwa. Kwa kuwa wao ni mabingwa, wana mataji, wana heshima ya kuwa mabingwa, basi mimi nastahili kuchallenge nao kwa sababu wao ndio mabingwa. Nashindwa kuchallenge na watu nisio mabingwa.
Ngoma unaitaka hiyo.
Siku yoyote.
Siku yoyote, muda wote.
Siku yoyote.
Juma Choki, Nasib Ramadhani.
Ngoma ya moto hiyo.
Mafundi wote wote South Pole.
Wale bwana maboksa wote wazuri. Juma Choki mzuri.
Nataka uniambie mmoja. Nasib Ramadhani, Juma Choki.
Mimi naweka karata yangu kwa Juma Choki.
Kwa hiyo juzi alipopata amedeserve.
Amedeserve kwa sababu yeah, amedeserve kwa sababu kwanza Juma Choki ni wanawaita maandadog, alafu Nasibu Ramadhani mkongwe. Kwa hiyo Juma Choki kadeserve kuchukua ile taji, kushinda kadeserve.
Bas, kufikia hapo tumemalizana na kwenye segment yetu ya Glove Talk. Tulikuwa na Pius Mpenda, bingwa WBC, bingwa WBU. Amezungumza mengi kwa uchache sana, lakini mengi zaidi unatakiwa kumuona akiwa anaziongelesha glove zake kwenye ring. Hayo mengine yamezungumzwa, yaliyosahaulika. Kama una jambo la kuzungumza, tuachie comment yako kokote kwenye peji zetu za The Glove Talk. Unaweza kwenda kuandika chochote ambacho unakitaka, lakini pia unaweza kutushauri ni nani ambaye unamtaka kumuona katika Glove Talk nyingine katika segment hii ya Glove Talk. Leo hii tulikuwa na champion Pius Mpenda. Yeye anasema gloves ndio zinaongea, hana maneno mengi. Baada ya kusema hayo, tumshukuru Bwana Pius Mpenda na mikanda yako natamba nayo.
Yes.
Bwana, mikanda haikupi, haikuongezei mke wa pili, wa tatu, wa nne.
Hizo changamoto nyingine.
Changamoto nyingine.
Hizo changamoto nyingine tuziweke nyuma ya kamera.
Tuziweke nyuma ya kamera.
Yeah.
Basi baada ya kufikia hapo, naomba niseme nashukuru sana. Endelea kuangalia Crown TV ndani ya channel ya 415 ndani ya Azam TV. Baada ya hapo tukirudi tutakuja kuangalia KO ya wiki. Shukran. Glove Talk. Yes, tumetoka kuzungumza na Pius Mpenda katika Glove Talk yenyewe, lakini kabla Glove Talk ya Pius Mpenda pia tumezungumza na kocha Ramaja. Alikuwa tukiziangalia fight preview, tulikuwa tunaangalia pambano la weekend kadhaa zilizopita kati ya Antonio Joshua dhidi ya Daniel Dubois, wanamuita Triple D au Dynamite, ambaye aliweza kuondoka na ushindi wa KO katika round ya 5. Lakini katika segment hii ya mwisho ambayo tunasema knockout of the week au knockout ya wiki hii, kwangu mimi nimesema nichague pambano ambalo limechezwa kule Riyadh, inaitwa Riyadh Season, ambayo ikiwa imeandaliwa na kampuni kadhaa ikiwemo Fem Promotion na kampuni nyingine ambazo walishirikiana kuandaa na Queensberry Promotions ambao waliandaa hii fight main card ikiwa ni kati ya Antonio Joshua AJ dhidi ya Daniel Dubois ambaye wanamuita Dynamite.
Jab, Dubois. It's Dubois who's feinting. A good left hook.
May not want to let this moment pass him by, and he's got him again in trouble. This is incredible stuff. Daniel Dubois fighting like a prime Mike Tyson. AJ is damaged goods.
Helping find his own right hand.
Daniel Dubois, we're in round two. AJ, desperation time.
Like a rash. How did he stay up from those?
And now Anthony's holding on.
Dubois has got from his last two contests is remarkable. Right hand. That's good.
Can AJ get off the canvas and come back?
Point of the second round. And all these shots. This is a man possessed.
Needs to step in with a stiff 1-2, Anthony Joshua.
Oh, sharp right hand from Anthony.
Very dangerous when he lets his